Kwanza nimefurahi sana. Huyu kijana nani asiyemjua katika hii kiwanja?
Kama alijua.
Kama kuna kichwa ambacho kichwa kimejaa maji, ndio hiki kichwa hichi. Lakini sasa Allah amemzindua kifua chake leo.
Mungu anasema ndio. Naenda narudi next Sunday.
Unajua huyu Yesu ni mtoto wa Mungu.
Last week alikuwa Mungu, this week amekuwa mtoto wa Mungu. Yeye yuko kwa bench, ndio. Naenda narudi Jumapili.
Unajua hakuna mnyama mkali kama simba, na Yesu ndio simba wa Yuda.
Sasa from God, the son of God to an animal, tena msituni ya Safari Park kule. Amekuwa simba, yuko kwa bench, ndio. Naangalia atoshei Safari Park National Park, naona acha nimlete karibu na boma.
Unajua Yesu ndo mwanakondoo pekee hapa duniani. Ukiwa na njaa lazima ule mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Yesu.
Ashakuwa chakula tena nyama, anaweza kuwa girigiri anytime. Namrudisha hapa nyumbani, yeye yuko kwa bench, ndio.
Unajua ukiona kiu usipate shida, kunywa Yesu.
Ashakuwa maji, yeye yuko kwa bench, ndio. Karibu miezi 2 inaisha, Yesu anaendelea tu kubadilika, wiki ya 8.
Na unajua ukiwa na njaa lazima ule mkate wa uzima.
Huyo ni Yesu tu, ameshakuwa sasa transformation ya 8, amekuwa mkate, yeye yuko kwa bench, ndio.
Na unajua hao Waislamu wamepotea.
Pia wanasema ndio. Sasa sisi na wewe nani umepotea? Mungu wako anaweza kuwa mtoto wake, anaweza kuwa simba, anaweza kuwa kondoo, anaweza kuwa mkate, anaweza kuwa maji, anaweza kuwa chakula, na ukienda kwa crusade anaweza kuwa pia bangi.
Ukiona mtoto wako anavutavuta bangi, mama nakwambia ukiamini Yesu, badala ya bangi mtoto wako atavuta Yesu. Somebody say Jesus.
Yeye bado yuko kwa bench, ndio. Yohana.
Wakati nilirudi kwa nyumba nikapata familia yangu yote wamejazana kwa nyumba. Sasa wakaniambia ni mambo gani?
Sasa ndugu yangu Shazaka, unajua kijana
Sasa Sheikh alikuwa kwa nyumba. Sasa nilisilimisha kwa nyumba.
na
Lakini sasa saa hii unajua hapa ni mahali open. Kila mtu ananiona, si ndio?
kwanza ulikuwa ushasilimu kwa nyumba, basi ushakuwa Muislamu.
Ndio maana sikuwa nakuja hapa, sasa tunakumbuka sikuwa nakuja.
Mimi najua, yani katika watu wabishi hapa duniani, kwa upande wenu zamani, sasa kabla ya kusilimu ulikuwa unaongoza, lakini kama umesilimu kwa nyumba, kama tayari ushasilimu pale kwa nyumba, tayari wewe ni Muislamu.
Lakini hapo unajua kuna watu wengi wananijua hapa nataka kusilimu.
Shikisha shahada, haina shida.
Hapo nimeelewa sasa, kwa sababu kuna watu walikuwa wakijua sana, wanafahamu sana katika hii kiwanja
Wewe mshikishe. Eh.
Ndio.
kwamba ulikuwa upande ule wa kushoto. Sasa ili kuthibitisha kwamba umekubali nuru ya Bwana Mtume Muhammad, usilimu mbele yao, wanaoumia waumie, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Si unaona sasa, wenye kuchomeka wachomeke, wakuone leo ukitamka nini shahada.
Ndio.
Sasa hapa ndio tunakusilimisha. Sasa anataka thawabu, lakini hizi hachukui, nachukua kabisa. Sasa utanyosha mkono wako wa kulia kakangu. Kwanza nimefurahi sana. Huyu kijana nani asiyemjua katika hii kiwanja?
Kama alijua.
Kama kuna kichwa ambacho kichwa kimejaa maji, ndio hiki kichwa hichi. Lakini sasa Allah amemzindua kifua chake leo, amemkubali Allah na amemkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nani, silimishe huyu jamaa haraka, wache story mingi, muda inaenda.
Takbir!
Mwambie.
Waislamu wanaomjua na wasiomjua, tunataka tupige takbir kubwa kuonyesha kwamba katika upande ule wa pili ametoka kidume ambaye alikuwa akisumbua, sasa amerudi katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir! Basi sasa tarudia maneno nyuma yangu kakangu, eh?
Ndio.
Sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha Illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Twende kwa lugha laini, sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo, natamka tena kwa mara ya pili kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya haki, dini ya Kiislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya haki, dini ya Kiislamu.
62:2 Isaya. Haraka haraka.
Haya mwalimu wangu, mwalimu wangu inasema 62:2 ya Isaya.
Ndio. Aha. Na ndio.
Inasema na mataifa yataiona haki yako,
Aha. Baada ya kusilimu ndugu yangu Yohana, sasa mataifa yataiona haki yako. Teremka.
na wafalme wote watauona utukufu wako,
Na viongozi wote sasa washajua kwamba huyu ameingia katika dini ambayo haina shaka ndani yake. Teremka. Nawe nini?
nawe utaitwa jina jipya.
Ehe. Hebu nichague jina safi likitaja hilo.
Jina mamangu alinipea vile Muhammad.
Muhammad.
Darwesh.
Wewe msemaji
Mwalimu wangu anakusikiza,
48:29, haraka haraka.
nakusikiza.
Twende wewe.
Qur'ani 48
Yaani huyo amechagua jina linatisha. Jina hilo linatisha. 48:29 Qur'ani.
Inasema mwalimu, niko hapo.
Teremka.
Inasema niko hapo, isikize.
Ehe.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Tembea. Asante.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Muhammad, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad na teremka na walio pamoja na mtume huyu,
Inasema mwalimu, na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti
hawa watu wanakuwa na nyoyo thabiti.
mbele ya makafiri
Tena hawa akiwaona jamaa anakosea wanakuwa hatari. Teremka.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Tena wanakuwa na huruma wao kwa wao. Utawaona, ndio
Inasema mwalimu, utaona wakiinama
utawaona watu hawa wakiinama,
kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
tena wanasujudu wakiwa pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Tena kumbe haya wanawafanya wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Inasema mwalimu, inasema mwalimu, alama zao zi katika nyuso zao
Maliza. Ndio. Ukituangalia vizuri utaona vizuri kuna alama katika nyuso zetu. Ndio.
kwa taathira, kwa taathira hatari ya kusujudu.
Ehe. Ya kufanyaje? Asante. Na mfano huo maliza.
Inasema mwalimu, inasema mwalimu, huu ndio mfano, huu ndio mfano wao katika Taurati.
Ndio. Ehe. Moja,
Inasema na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
mbili, imetosha.
Hao wote wanakuwa ndugu zako. Na kuwa Muislamu ni kwa maneno tu, utarudia nyuma yangu. Sawa sawa?
Sawa.
Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu an la
an la ilaha
ilaha
illallah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Rasulu Allah wa ashhadu Isa
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah wa ashhadu wa Isa
twende tu Rasulullah.
Rasulullah.
Najua hiyo kuna mtu ameshangaa kwa nini nimeongeza Isa hapo. Utasikia kwa Kiswahili ndio utajua kwa nini. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Kwa maneno hayo machache, ndugu yangu, umeshakuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Na pia katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, sijui ungependelea gani au tu suggest.
Zakaria.
Zakaria, takbir. Kwa hivyo ndugu yetu Zakaria, karibu katika Uislamu. Wapi yule mwalimu wa kuwakaribisha? Hebu
Ustadha neno jukumu sasa.
naambia uje hapa. Sasa Uislamu ni wangapi? Hebu tuone kwa ishara ya mkono. Na tuweke chini. Ndugu zetu hata ni binadamu, pengine ni Mkristo, pengine huna dini. Kwa ishara ya mkono. Asante. Karibu sana ndugu yangu mkutano. Tatizo naona umekalia four wheel drive, ningekuwakaribisha kwa kiti, lakini tayari uko kwa kiti ingine kubwa hapo. Anyway, hebu mpelekee mic umsalamie.
Unaona
Hiyo mic inafika.
huyo jamaa Msomali yuko kona ule alikuwa
Haya, inafika mwalimu.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
jana alikuwa anataka kumpiga
Mimi naitwa Ibrahim na ni Muislamu.
Kama unaweza kuzungumza naye achukue kiti ndio amesimama, unaona kwa kiti cha blue mwisho.
Mimi naitwa Wanyero Ronald.
Nimependa kukaribisha katika Uislamu. Unasemaje?
Kwa sababu atapiga mtu hapa.
Hapana,
Kwa nini hapana?
mimi ni Mkristo.
Akijaribu namtimua hapo.
Yeye Wakristo wote wazuri akisha qualify anakuwa Muislamu.
Sasa nimwangalie.
Mimi ni Mkristo.
Ukristo uliutoa wapi?
Eh?
Ukristo uliutoa wapi?
Alikuwa wapi? Kwa Yesu.
Yesu hakuwa Mkristo.
Alikuwa mnani?
Wewe kwa CRE ulisoma CRE?
CRE.
Christian Religious Education.
Eh.
Inasema who is a Christian?
Who's a Christian?
A follower of who?
Hiyo imenipita hiyo.
Mfuasi wa nani?
Alifuasia nani?
Kwa CRE tena class 4 tulikuwa tunaambiwa a Christian is a follower of Christ. Umesahau?
Fanya hivi. Ya dini ya Kiislamu I respect so very much. But me I'm a Christian.
Yeah.
But nasikiza kitu mnaongea yote nawapatia heshima.
Asante.
Yeah.
Anyway, endelea kusikiza, nisikubane hapo sana.
Eh?
Ya, nisikubane na maswali ukaogopa. Endelea kusikiza. Turudi kwa meza huko msomaji.
Haya, huyu ni mzuri, ashajieleza.
Ameshajieleza.
Haya, next question.
Na unajua mtu amesema anasikiza na anaheshimu Uislamu sana, anataka kuendelea kusikiza na yeye ni Mkristo. Na sisi tunakaribisha hapo kama Mkristo. Kwa hiyo ndio marafiki zetu wa karibu. Hata Qur'ani inasema hivyo. 582 Qur'ani kabla turudi kwa ndugu yetu.
Haya mwalimu, 582.
Aha. Eh.
Sema mwalimu wangu, 582.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eh.
Hakika utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu,
Aha. Eh. Naam. Utaona walio karibu na urafiki na Waislamu.
utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Qur'ani inasema Wakristo ni marafiki zetu. Na ndio maana hata tukiweka mkutano tunaita rafiki zetu waweze kuja kaa na sisi tujadili. Si ni kweli?
Ni ukweli?
Au wakati unaenda kuona mpira na rafiki yako ni wa Manchester na wewe mwenyewe ni wa Arsenal, si mpira ikiwepo mnaambiana tuende tuone leo mkiwachapa viboko huko.
Hapo nasadikia.
Eh? Hiyo nakupa mfano tu, ile haina faida kabisa. Arsenal haina mpango wowote, haipeleki mtu motoni wala peponi. Manchester haipeleki mtu motoni wala peponi. Lakini siku ya Manchester na Arsenal inakuja cheza, tutapata mtu wa Manchester anafuata Arsenal, kuja tuone vile tutawanyorosha leo. Wanaenda kukaa huko, lakini hapa tunanyoroshana na Ibilisi. Tunaita Wakristo, tunanyorosha Ibilisi, akitoroka wanasilimu kama hao waliosilimu leo. Kwa hivyo acha kwanza tutarudi kwa ndugu yetu baadaye. Patie huyu mic.
Haya,
Evans.
Ndugu yangu,
Eh.
Wacha nikwambie hivi.
Sasa mimi niliitwa jibu swali yako, nataka tayari kuniambia hata sijaanza.
Ndio, pati kuna kitu nataka nikwambie.
Ehe.
Kitu yenye ambayo nimenotice kwa hii muhadhara, kuna baadhi ya watu wenye ambao mnafanya nao connection ili wakuje kwa muhadhara kusilimu, lakini yule Mkristo kamili mwenye ako na imani kamili ya Ukristo hawezi kuja mahali kama hapa kusilimu.
Ehe. Eh. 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 Oh. Asante kwa maoni.
Swali lako uliza.
Na mimi nilifanyiwa na nani connection nikasilimu? Wacha tuongee kuhusu wengine kwanza. Tuongee kuhusu wale wenye wako hapa.
Na huyu
Mimi nilikuwa Mkristo tena pastor na nikasilimu. Nani alinifanyia connection?
na wewe naye alifanyia connection.
Hata huyu anauliza swali.
Muulize.
Sasa unajua, wacha nikwambie.
Ngoja kwanza.
Ndio nakujibu.
Mimi unajua, sikiza ndugu yangu.
Ndio nakujibu.
Ngoja, unajua mimi siku zote huwa napenda kuenda na ushahidi. Ukishanijibu nani alinifanyia mimi connection, unijibu nani alifanyia Musa Juma connection. Kuna Sasaka hapa naye anasema na mimi pia nilifanyiwa connection. Yeye anataka kujua nani alimfanyia connection. Kwa hivyo uko na kibarua, umeanza mwenyewe.
Na huyu
Ndio
Alafu na huyo hapo kando yako hapo, huyo msomaji.
niko na majibu.
Uko na majibu? Nani alimfanyia connection?
Inategemea na imani yako wewe mwenyewe.
Oh, kwa hivyo imani yangu, sikiza, imani yako ikiwa connected na Mungu unasilimu, sio?
Imani yako haikukuwa kwa Ukristo ndani, ilikuwa nje ya Ukristo, kwa sababu kuna binadamu anaweza kuwa na imani tofauti na imani zake zinakujaga mbili mbili.
Aha. Tulia kidogo. Wacha kutupigia story. Wewe uko na imani
Mimi niko na imani na imani yangu ni moja tu ya Ukristo.
ya nini? Gani? Mpe mic. Yohana 11, 12, 14.
Haya, katika Yohana 12:14.
Huko kwingine nako natupigia story. Wacha turudi uwanjani hapa.
Wacha tu hizo hadithi za mlela walela, hapana. Haya, 12:14 Yohana inasema mwalimu, naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda.
Aha. Hebu nipatie 14:12.
14:12.
14:12. Hapo hivyo nimeharibu kabisa. Inasema mwalimu 14:12, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi,
Yeye anayeniamini mimi,
kazi nizifanyazo mimi
kazi ninazozifanya.
yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Aha. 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 Mpe mic. Hiyo maandiko unaiamini?
Hiyo maandiko nimeisikiliza naiamini, lakini
Unaiamini? Ngoja kwanza. Unajua hiyo neno lakini, kwanza kwa Biblia hakuna. Na kitu yoyote unaosema lakini inamaanisha unapinga kitu yoyote ilikuwa kabla neno yenyewe. Kwa Kiingereza inasema when you use the word but it nullifies anything that came before the word but. Sasa ukisema oh naiamini lakini, inamaanisha uamini. Hii lakini inafuta ile imani. Sasa tunakuuliza hiyo maandiko unaamini?
naamini hiyo maandiko
Ampe maiki. Wewe unataka kuweka lakini, hiyo ni mashaka, utakuwa umeshaacha imani. Ndio maana nimekukataza usiweke lakini.
Lakini ikaleta
Haya, rudia sasa.
Inasema 14:12 Yohana, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya.
Naam. Ehe. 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 Mpe maiki.
Anayo.
Kazi anayofanya Yesu na yeye atafanyaje?
atazifanya.
Yesu alilisha wanaume na wanawake zaidi ya 5,000 mkate, kweli au si kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu kazi anazozifanya Yesu wewe unaweza kuzifanya. Tutengenezee futari hapa.
Kazi yenye ambayo, sikiza mwalimu, taratibu,
Wewe, Yesu amesema, ngoja kidogo. Yesu amesema kazi ninazozifanya ukiniamini utafanya kama hizi, tena kubwa kuliko hizo. Yesu alilisha wanaume 5,000 na wanawake na watoto kwa mkate. Sisi tuko karibu 300 tu, tutengezee futari hapa kama Bwana Yesu.
si nataka nikujibu.
Sio tunijibu imani yako.
Sikiza mwalimu.
Yesu anasema mwenye kumwamini, ile Yesu amefanya anaweza fanya kubwa.
Okay.
Ya Yesu ya watu 5,000 achana nayo. Sisi leo hatuendi kutafuta futari nyumbani.
Mwalimu,
Kuna mwanafunzi wa Yesu hapa atafanya kazi ya Yesu. Tutengezee futari hapa,
nipe dakika 5 tu mwalimu.
tutapata futari inshallah.
Nipe dakika 5 mwalimu.
Wacha tusubiri futari.
Sikiza.
Au vipi Waislamu?
Ona, sikiza mwalimu. Kulingana na imani ya Kikristo, hata kuna mahali unaweza enda kwenye Biblia upate wameandika, wanasema binadamu hawezi fanana na Mungu. Unaelewa eh? Sasa mimi unanichukua ni kama nafanana na Yesu.
Mpe mic, sijakuchukua. Andiko.
Hujamchukua tena kama
Andiko. Mimi nimefuata andiko. Sijakuchukua. Yaani ndio maana nakwambia, na kama kuna Mkristo yoyote anaamini Biblia, meza ile pale.
ni wapi huyo?
Ingekuwa Wakristo wanaamini Biblia singesilimu. Mimi kuamini Biblia ndio maana nilisilimu.
Unaona sasa hivi?
Na ndugu yangu nimekuambia connection yenye watu wanatengezewa wakasilimu. Mwenyezi Mungu anasema akimpenda mja humfunulia kifo chake Uislamu. Connection inatoka kwake. Wewe hujakuwa connected ndio maana unang'ang'ania hapo. Sio utakuwa connected bwana nafikiri hata utalazimishwa. Tumeona mwenzako alikuja mwanzo akasema, oh, naogopa kuongea na Ex-Pastor. After 3 days amesilimu mwenyewe leo. Huyo alikuwa connected. Wewe network bado haijasoma na sikulazimishi. Na huko kwenye imesoma ndio hapo nakuulizia amsomaji.
Na mwalimu wangu.
Alafu kumbuka nilikataza hii, ndio hiyo kelele inatokea.
Naona ile wewe ni fundi wa mitambo vipi?
Asoma.
Haya mwalimu. Haya nasema mwalimu wangu. Amin amin nawaambieni.
Yesu anasema amin amin nawaambieni.
Yeye aniaminie mimi,
Mpe mic, unamwamini Yesu?
Namwamini Yesu 100%.
100%. Tuendelee.
yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi,
Mpe mic. Kazi anazofanya nani?
Yesu
Kwa mfano alilisha wanaume 5,000, sawa au si sawa?
sawa.
Kwa hiyo kazi hiyo aliyoifanya Yesu ya kulisha watu 5,000.
yeye naye atazifanya.
Mpe mic.
Anayo.
Ndio nikakwambia sisi tunahitaji futari.
Unajua mwalimu, utafanya nicheke kwa sababu unajua nitakuhurumia sana.
Wewe nihurumie. Kazi ya Yesu, sikiza, kazi Yesu alifanya, anasema ukimwamini na wewe utafanyaje?
Namwamini pia.
Utafanya. Si kweli? Yesu alifanya muujiza mmoja kwa kazi zake, alilisha watu 5,000. Na wewe unamwamini utafanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya ambayo ni kulisha hawa Waislamu kidogo tu futari ya leo.
Sasa
Sio sasa, wewe fanya mambo kama Yesu. Si unamwamini?
sikiza mwalimu. Sasa fanyeni hivi, tunataka niwalishe. Sasa nataka mugeuke wote mkuwe Wakristo niwalishe.
Yesu hakulisha ndio amegeuka.
Sikiza, sikiza, sikiza mwalimu, sikiza mwalimu.
Ngoja kwanza. Sikiza. Wale wanaume 5,000 na wanawake na watoto hawakugeuka kwanza, walikuwa tu Mayahudi hawana dini, walikuwa na njaa.
Ndio. Lakini unajua Yesu alilisha wale waliomwamini. Lakini shida ni moja tu kwa Waislamu. Mnamwamini Muhammad.
Ampe maiki. Mpe maiki. 16:7. Sasa leo nikuingize chuoni.
Qur'an.
Yohana.
Yohana 16:7. Yohana 16.
Uko kwa Yesu au muamini? Ungekuwa muamini leo ungetutengezea futari. Uko ushatoka. Wewe hata Yesu muamini. Na kama kuna Mkristo anaamini Yesu meza ile pale. Au unasemaje Waislamu? Sema mambo tu kusema namwamini Yesu. Now it's practical. Theory tumezoea. For the last 20 years hapa Eastleigh tumezoea kwa theory. Sasa ukikuja unasema unaamini Yesu, tunaenda practical moja kwa moja.
Lazima direct.
16:7 Yohana.
16:7 Yohana mwalimu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa. Ngoja kidogo mwalimu, ile Biblia yangu nzuri. Inasema mwalimu, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu.
Mpe.
Anayo.
Yesu anasema kwamba inafaa afanyaje?
Inafaa lishe kondoo zake zote.
Wewe umesikia maandiko?
Sikiza.
Maandiko.
Hakuna, sikiza nikwambie mwalimu.
Wachana yeye.
Andiko inasemaje?
Unajua vile umesoma maandiko ndivyo mimi nakujibu kulingana vile umesoma maandiko.
Jamaa kwa noma.
Tena mnaweza kupunguza mic hata sauti kama sisikii.
Wachana yeye.
Ni gari ndio imefunika spika, ikipita utasikia tu.
Hatuwezi zima mic. Wenyewe kwani tunataka kutumia sauti kubwa.
Tuendelee ama tungoje gari? Maana
Tuendelea, kwani usikii?
unajua mimi nimesema hivi, si nilikwambia sijui kusoma Biblia na sijui kusoma Korani, lakini kulingana vile utasoma maandiko, nikakwambia nitakujibu kulingana vile utasoma maandiko. Sasa umenigeuka unanipeleka opposite down. Sasa nitakuelewa vipi?
Andiko ya kwanza nimekutolea, sikiza. Nimekutolea andiko ya kwanza.
Ehe.
Yesu anasema yeyote mwenye kumwamini atafanya kazi kubwa kuliko ya nani?
Ehe. Kuliko ya binadamu.
Kuliko ya Yesu.
Eh.
Sasa nikakwambia Yesu alilisha wanaume na wanawake zaidi ya 5,000. Nikakwambia wewe si unamwamini na kazi ya Yesu unaweza kufanya. Leo tupunguzie gharama, tutengezee futari hapo.
Ndio maana mimi nikakujibu nikakwambia kama mnamwamini Muhammad, mbona mimi niwapatie chakula ya Yesu na mnamwamini Muhammad, mnakataa kuamini Yesu?
Yesu tunamwamini.
Sasa kama mnamwamini, mbona msiende makanisani ili mshikilie Yesu na roho na kweli?
Kwa nini Yesu hakuenda kanisa?
Wacha nikwambie,
Ngoja. Yesu hakuenda kanisani, sisi tutatafuta nini huko?
hakwenda kanisani, alienda wapi?
Msikitini.
Alienda msikitini ambaye ni sinagogi. Sinagogi ilikuwa ni msikiti ya Wakristo.
Ya Wakristo. Andiko.
Si nimekwambia sijui maandiko, lakini sinagogi ni msikiti ya Wakristo, Ya Wakristo
Oh, ilikuwa Ni msikiti ya nani? Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
na matendo yao ni ya Kikristo.
Ngoja kidogo. Umesema sinagogi ni msikiti wa Wakristo. Hebu Wakristo wangapi wanaenda kwa msikiti wa Wakristo?
Ustad, tuangalie huku. Imeisha hiyo bwana. Stima hiyo. Mambo iko shwari.
Wakristo wangapi waenda kwa msikiti wa Wakristo? Ishara ya mkono. Nimeona hapo jamaa yangu mwingine ananiangalia. Ameenda wapi tena? Yaani kumeangalia nyuma akanipotelea.
Haya, haya, haya. Yuko tu mwalimu, mimi namuona vizuri sana. Nimemulika hapa hivi kaa kurunzi.
Karibu katika kwa kiti pale.
Ameshakuja. Leo anasema Ibrahim
Hebu nione Waislamu ni wangapi? Kwa ajili huyu Mkristo anaendanga msikiti ya Wakristo kidogo na kidogo na mashaka hapo. Nataka Mkristo Yupi huyo? Hebu kama kuna Mkristo, Waislamu tuweke mikono chini. Kama kuna Mkristo hebu nione. Mkristo. Mkristo yoyote. Hebu karibuni yote wawili, karibuni hapo mezani. Naona viti ni mbili. Karibuni hapo mezani. Hata wewe mwenzako pia karibia. Nani mwingine? Kuna mwingine hapo? Yupi mwingine? Hebu nione Wakristo kwa ishara ya mkono. Karibu, naona mkono hapa.
Abdi, tafadhali, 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 ona,
Hii mkono hebu mpatieni hii. Karibu. Hello.
utulie, tunakuomba.
Msomaji.
Mwalimu wangu.
Kabla nirudi kwa huyu anaendaga msikiti wa Wakristo.
Aseme vizuri, aseme vizuri.
Yeye anaendaga msikiti wa Wakristo.
Unajua kwa nini nimesema? Unajua kwa nini nimesema sinagogi ilikuwa msikiti wa Wakristo?
Sijui kwa nini umesema hivyo.
Nataka nikwambie ni kwa sababu gani? Kwa sababu matendo ya Yesu ni ya Kikristo. Kwa sababu Yesu aliponya kipofu. Unaamini hiyo? Lakini matendo ya Uislamu na Muhammad mwenyewe hana uwezo wa kuponya kipofu.
Hivyo ndio naamini. Sema hivi. Hivyo ndio naamini.
Naamini hivyo.
Haya, tupatie huyu maiki. Unajua wewe, acha nikusaidie. Hata Yesu alisema alikuja kwa wenye macho, lakini wenye macho hawakumpokea. Mimi nilikuwa kipofu, nilipofunguliwa macho na Muhammad nikasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sasa wewe kipofu huoni, bado nalalamika ati afungue wengine. Huyu ameshafunguliwa macho hapa tu saa hii. Na huyo Musa alifunguliwa macho. Kweli au si kweli Waislamu? Tulikuwa vipofu.
Miujiza ya Muhammad ni kubwa hata kuliko ya Yesu. Unafikiria mtu kuacha kunguruma kila siku alafu unakuja kusema la ilaha illallah Muhammad rasulullah na sikumuona ni kazi rahisi. Ona hao jamaa. Sasa wewe unasema matendo ya Biblia ya Yesu ni ya Ukristo. Kwa mfano 29:39 kitabu cha Mathayo.
Aya Mathayo 29:39. 29:30.
Au nipatie Mathayo 4:10 haraka haraka tu.
Hiyo 4:10 haraka, andiko la haraka.
Namuona mzee wangu Kariuki yuko hapa.
Aya lililo karibu.
Habari ya miaka. Upo? Siku hizi nimeanza kujiunga na hata mimi nikihesabu naona nyeupe zinaanza kuja. Nikimjua Kariuki zake zilikuwa nyeusi kama zangu, lakini saa hizi nimeanza kuja kwa chama yako.
Aya katika Mathayo 4:10 mwalimu inasema, wanaosikiliza sikiliza,
Hata sasa wewe huko mbali unatufuata taratibu.
inasema ulimwengu. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Mpe maiki.
Maana
Yesu anasema umsujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Wewe toka uzaliwe ushawahi kusujudu?
Nataka nikufundishe.
Ngoja, sikiza, kufundisha utanifundisha baadaye.
Sikiza.
Swali rahisi tu. Umesema matendo ya Yesu ni matendo ya Wakristo. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Na nimesema kuanzia mwanzo, mimi mambo ya theory hapa nimekuwa na 20 years of theory. Sasa hivi ukisema wewe Mkristo naamini Yesu practicals direct. Yesu anasema umsujudie nani?
Mungu.
Wewe toka uzaliwe ushawahi kusujudu?
Ndiyo, hata mpaka sasa na sudulu.
Vipi?
Wacha nikuonyeshe. Unajua mwalimu, mimi nimesoma.
Sujudu.
Mimi nimesoma teknolojia. Sasa mwalimu, unajua kusudulu kwetu sio vile nyinyi mnasudulu. Unasudulu hivi. Unasema Baba, tunakuja mbele zako. Tunainua macho yako milimani, msaada wangu unatoka wapi? Alafu unageuka, unasimama hivi. Unaambia Baba, mwenye aliumba mbingu na nchi, nakuja kwako nikinyenyekea, ninakulilia Baba. Sasa nyinyi mko na shida moja tu, mnasudulu hivi, hakuna maneno. Sasa mnaomba
Yaani hii kutojua ni mbaya sana. Hivi Muislamu mwenye huwa anasujudu bila maneno, mkono juu. Ule Muislamu mwenye akisujudu tu hasemi chochote, mkono juu. Ndio huyo hapo, mpe maiki. Ulisilimu lini?
Ni ati kusilimu? Naunga mkono kwa sababu yeye maneno ambayo anasema ni kweli.
Sikiza, mimi nimeuliza swali. Hapa leo nimewambia ni practical. Nimeuliza swali. Muislamu mwenye huwa anasujudu bila maneno, mkono juu, ukaweka mkono juu. Ndio nakuuliza kwanza kabla tuende Ulisilimu lini?
Nataka kujibu. Hakuna maana kusilimu. Kusilimu ni hata wewe mwenyewe hujasilimu unaniambia hapa. Hata wewe mwenyewe hujui kusilimu ni nini unaniambia.
Kwa hivyo hakuna kusilimu.
Hakuna kusilimu.
Aliyekwambia maneno hayo nani? Aliyekwambia maneno hayo nani?
Kusilimu wewe umesilimu kweli? Wewe unasilimisha watu. Ni maandiko wapi sasa mwenyewe unafanyia watu vitendo ambayo hujatenda?
Mpe mic. Wewe nikusaidia na Qur'ani utaelewa 19 kitabu cha Warumi.
Ni kitabu cha Warumi.
Fanya kwa hii naona hapa leo meza imejaa.
10:9. Kitabu cha Warumi. Inasema ulimwengu, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana.
Mpe mic. Mtu anataka kuokoka ufanya nini?
Lazima umkiri Yesu.
Lazima umkiri Yesu. Ukishamkiri unafanyaje?
Nimesema ambacho ninataka.
Oh. 10:10 Warumi.
10:10 Warumi. Inasema neno, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa moyo Mpe mic.
Anayo.
Kwa moyo mtu anafanyaje?
Inasema hivi.
Kwa moyo mtu anafanyaje?
Vile nasoma hiyo maneno
Imesema nini?
mtu asemayo kwa mdomo.
Mpe mic, mpe mic, rudia hiyo 10:10. Wewe unaniambia hapo unataka kutufunza vile watu wanasilimu.
Mwalimu alikuwa na kazi wakati wake.
Biblia yenyewe hamuifahamu. Ehe.
Biblia inasema mwalimu maandiko, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Ehe. Ehe. Kwa moyo mtu ufanyaje?
Sasa unaamini Biblia unaamini Qur'an?
Mpe maiki, mpe maiki.
Mimi Mkristo na wewe ni Muislamu.
Mpe maiki. Sasa tunaongea na wewe. Ningetaka kuongea na huyu ningetumia Suratul Bakara au Ibrahim. Wewe naongea na wewe Mkristo, ndio natumia Mathayo na Yohana. Wewe vipi? Nataka nikutumie kitabu ambayo uamini. Tunakutumia pale penye imani yako iko. Lakini kuanzia leo mimi najua hakuna Mkristo anaamini Yesu. Na kama yuko leo futari ni yenu. Au mnasemaje Waislamu?
Ajitokeze.
Yesu alisema kazi yake mtafanya. Ah, soma msomaji 10:10.
Ajitokeze 10:10 kwa ajili ya maandiko na watu waelewe.
Eh.
Inasema mwalimu, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Eh. Eh. Tulia msomaji, hii neno wenye unaipita ndo anataka asikie. Kwa moyo mtu ufanyaje? Ukifika hapo mpe maiki.
Haya mwalimu,
Eh.
haya kwa faida ya watu inasema, kwa maana kwa
Eh. Eh. Eh.
moyo mtu huamini hata kupata haki.
Eh. Eh. Mpe msomaji. Ukiongeza hata kupata haki ndo anaenda hivi.
We, kumbe nasoma kaa cherehani.
Soma fika kwa hiyo neno the point of controversy.
Sasa mwalimu, the point of distinction.
Alafu mpe mic. Eh.
Inasema mwalimu, kwa maana kwa moyo mtu huamini anayo
Eh. Eh. Mpe mic. Kwa moyo mtu ufanyaje?
Anaamini
Anaendelea hata kupata haki. Alafu eh.
hata kupata haki. Inasema mwalimu, na kwa kinywa hukiri anayo
Eh. Eh. Mpe mic. Na kwa kinywa mtu anafanyaje?
Mimi kulingana na maneno ya Mwenyezi Mungu.
Aha, mpe mic. Mtu anaposilimu, na hata umekuwa ukisikia ukisilimu, unasikia naamini kwa moyo na kutamka na nini?
namna na ulimi.
Imeandikwa ijaandikwa, mpe mic.
Sasa mimi naulize maneno hiyo, wewe ulifanya hivyo, wewe maneno hiyo wewe mwenyewe.
Eh. Kila siku tena zaidi ya mara 17 kila ninapokuwa kwa tahiyatu nasema, na hapa tena narudia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Yaani unasilimu kila wakati. Ndio?
Eh?
Unasilimu kila wakati, nini mtoto?
Hata ukitaka uiseme hivyo ni sawa tu.
Yaani maana yake umekubali wewe ni dhambi.
Na hii maneno sikiza, na hii maneno Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukitamka maneno haya kama ndo kauli yako ya mwisho kabla ya kufa, hata huna hesabu, moja kwa moja peponi. Kweli au si kweli?
Kweli.
Hebu acha nirudie, pengine nakufa sahihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Una shida na hiyo?
Hii ndio shida. Sasa mimi nauliza swali yangu ndio hii. Hii ni mzuri ama ni mbaya?
Uliza.
Sisi tunajua kwamba tunamwamini Yesu Kristo ambaye yeye ndio njia, ukweli na uzima, si ndio?
Asante.
Na nyinyi mnaamini mwisho wenu katika Muhammad mtafikia wapi? Kwa sababu Muhammad anasema yeye ana makao, atapeleka nyinyi, mtaenda wapi?
Mpe maiki. Mpe maiki. Mwenye hana makao ni Yesu, mpe maiki. 43:68 Qur'ani. Alafu narudi hapo hapo kwa mimi ndimi njia, kweli na uzima. Leo hapa ni practical, theory tuliwacha huko kuanzia jana kurudi nyuma. Kila kitu, yaani leo Mkristo katoa haya kwa Biblia tu, tunaenda practical.
Haya mwalimu,
Hakuna mambo na theory. Au mnasemaje Waislamu? Kwa hiyo kwa theory naona ni kushindana.
nashukuru sana.
Tukienda kwa practical maneno naishia hapo hapo. Soma.
43:68 Qur'ani
Amesema, ngoja, amesema hao wanamfuata Yesu wanajua watapata kitu, yeye ndio njia. Sisi tunafuata Muhammad tutapata nini? Soma andiko.
inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, enyi waja wangu mliozuri,
Ehe. Naam. Mwenyezi Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
siku ya kiyama hatutakuwa na hofu
wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika.
Inasema mwalimu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Ehe. Wale walioamini aya za Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani.
na walikuwa Waislamu kamili.
Ehe. Na kisha pia dini yao inajulikana, walikuwa Waislamu kamili.
Inasema mwalimu, ingieni bustanini peponi,
Ehe. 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 Sisi Waislamu tunaambiwa, tutaambiwa tuingie bustani za pepo,
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
nyinyi na wake zenu. Atulia. Sisi Waislamu Kwa mujibu wa Qur'ani tunayoiamini na mtume tuliyemfuata, tunaambiwa siku hiyo hatutakuwa na hofu wala hatutahuzunika. Tutaambiwa tuingie bustanini peponi. We shall be told to enter paradise. Nyinyi mnangoja muwekwe mahali pema peponi. Mwenye kuweka akikataa itakuwaje? Haya, nyinyi mnamfuata Yesu, mnapata nini? Mpe maiki.
Sisi tunaamini tu uzima
Hiyo uzima mtapata wapi?
kwa Yesu kupitia maneno ambayo yeye mwenyewe alisema.
Andiko. Andiko
Si maandiko hiyo?
ipi?
Nasema andiko. Sasa hiyo mimi sikia, mimi ni mle mtu ambaye natoka kanisa, naingia kanisani, nakaa kwa benchi, nafundishwa.
Oh.
Sasa hiyo maneno hiyo kama ambayo unasema hiyo unaongea kwa mdomo. Bali maandiko
Mpe maiki.
sasa usinionee
Nimekuelewa. Hata Waislamu wamekuelewa. Hawa ndio watu wamekwambia anakaa kwa benchi. Na wakati amekaa kwa benchi, mimi kama pastor nakuja.
Unajua Yesu mwenyewe ni Mungu.
Anasema ndio. Naenda. Narudi next Sunday.
Unajua huyu Yesu ni mtoto wa Mungu.
Last week alikuwa Mungu, this week amekuwa mtoto wa Mungu. Yeye yuko kwa benchi. Ndio. Naenda, narudi Jumapili.
Unajua hakuna mnyama mkali kama simba, na Yesu ndio simba wa Yuda.
Sasa from God, the son of God to an animal, tena msituni ya Safari Park kule. Amekuwa simba. Yuko kwa benchi. Ndio. Naangalia atoshei Safari Park National Park. Naona acha nimlete karibu na boma.
Unajua Yesu ndio mwanakondoo pekee hapa duniani. Ukiwa na njaa lazima ule mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu.
Ashakuwa chakula. Tena nyama anaweza kuwa girigiri anytime. Namrudisha hapa nyumbani, yeye yuko kwa benchi. Ndio.
Unajua ukiona kiu usipate shida, kunywa Yesu.
Ashakuwa maji. Yeye yuko kwa benchi. Ndio. Karibu miezi 2 inaisha, Yesu anaendelea tu kubadilika, wiki ya 8.
Na unajua ukiwa na njaa lazima ule mkate wa uzima.
Huyo ni Yesu tu, ameshakuwa sasa transformation ya 8, amekuwa mkate, yeye yuko kwa benchi. Ndio.
Na unajua hao Waislamu wamepotea.
Pia wanasema ndio. Sasa sisi na wewe nani umepotea? Mungu wako anaweza kuwa mtoto wake, anaweza kuwa simba, anaweza kuwa kondoo, anaweza kuwa mkate, anaweza kuwa maji, anaweza kuwa chakula, na ukienda kwa crusade anaweza kuwa pia bangi.
Ukiona mtoto wako anavutavuta bangi, mama nakwambia ukiamini Yesu badala ya bangi, mtoto wako atavuta Yesu. Somebody say Jesus.
Yeye bado yuko kwa bench. Ndio. Yohana 14:6. Hapa nilisema ni practicals, hakuna cha bench. Si umeleta andiko mwenyewe. Hiyo bench iko kanisani, hapo umekalia kiti yako peke yako, kama vile siku ya moto unaenda peke yako.
Mwalimu wangu.
Ehe.
Utani babu leo utaniuma bwana. Hebu punguza bwana. Haya mwalimu.
Leo nimesema ni practicals, mambo ya theory tumeacha kuanzia jana mrudi huko. Kuanzia leo Mkristo ukikaa pale ni practicals kwenda mbele. Au mnasemaje Waislamu? Kwa hii theory mnashindana sana, kelele inakuwa nyingi. Soma.
Haya, Yohana 14:6 inasema mwalimu,
Ehe. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na uzima.
mimi ndimi njia na kweli.
Inasema mwalimu, na inasema mwalimu, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe mic.
Anayo.
Yesu anasema mtu aende kwa Baba isipokuwa kwa njia ya nani?
Yeye
Kwa hivyo penye alipita Yesu na wewe unafaa ufanyaje?
pitie.
Mpe mic. 15. Karibu nimsulubishe huyu, acha nimsamehe. Acha nimsamehe, hata Musa amesema nimsamehe. Mpe mic. Kuna mahali Yesu alienda kanisani. Watu wameniambia nikuhurumie, nilikuwa karibu nikupeleke saa hizi msalabani.
Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikwambie, hiyo maneno ambayo tunaongea hiyo.
Ngoja kidogo. Oh, ile bado kwa naongea. Ya mkate, kondoo, mbuzi.
Unajua sikia, hiyo maneno hiyo unaongea ni ukweli sana. Kulingana sisi ambao tunamwamini, tunaamini ukweli.
Asante.
Lakini wewe Upumbavu, ona ni upumbavu.
Angoja kidogo. Wewe mwenye akili, ukiona simba umeona mfano wa nani?
Leo unafikiria
Wewe umesema ni kweli. Kwa hivyo ukiona simba ni mfano wa simba ya kabila ya nini?
usilinganishe mnyama.
Kwani mimi ndo namuita Yesu simba?
Sikia, sikia, usilinganishe mnyama na roho.
Ngoja. Simba wa kabila ya Yuda ni nani?
Sikia matendo.
Wewe. Ngoja.
Ukiona ya kwamba matatizo yamezidi, hebu mwangalie simba wa kabila ya Yuda.
Nani huyo?
Sio ndio unajua?
Wewe hujui?
Mimi namjua.
Nani?
Si ni Yesu?
Kwani simba sio simba ni nini?
Simba ni simba kulingana na matendo ambayo anatenda. Simba, kuna simba mnyama wa duniani, yule mnyama mwitu.
Simba ni nini? Alafu kuna simba ingine Mungu.
Na kuna simba mtetezi ambaye ni Mungu.
Ingine ni Mungu.
Unaelewa?
Acha nimwambie
Ina ilahi.
Huyu ndio simba tunayemwamini Yesu Kristo.
Mpe maiki.
Sio usifikiri unaongea hiyo ni mambo mzuri sana. Ongea kabisa.
Huyo ndio simba mnaamini.
Lakini wewe ndio ujinga.
Alafu huyo huyo simba ndio kondoo.
Eh?
Huyo huyo simba ndio kondoo.
Sasa sisi ndio makondoo, umeelewa?
13:8 Ufunuo.
Huku hapa hivi ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 13:8 Ufunuo mwalimu wangu, nimefika hapo mbaya sana. Inasema mwalimu 13:8 Ufunuo inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha
Nani akaona pita mlango wa nyuma ati apewe mic. Nani? Sasa ati anaambia Idris.
mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Mpe. Hapana. Mpe nipate hiyo thawabu. Idris atajua. Atakuja hapa naangalia mpaka achoke aende.
Mpe
Anayo
Huyo kondoo hapo ni nani?
Tena Ramadhani hii.
Wewe unajua ni nani?
Mimi sijui, ndo nakuuliza ni nani?
Sasa kama hujui, mimi namwamini ya kwamba ni Yesu Kristo.
Ule simba.
Huyu aliyechinjwa.
Nakuuliza ule simba ndo huyu kondoo.
Sasa hapa duniani alikuwa mnyenyekevu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ndo umesema mimi hiyo maneno kwangu nakaa kama upumbavu. Nataka sasa nikuelewe wewe mwenye akili. Ule simba ndo huyu kondoo.
Sasa hapa duniani alibadilika kuwa hapa duniani.
Ngoja, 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 ngoja. Ule simba ule ndo huyu kondoo.
Yule simba hapa mbinguni ndiye aliyekuwa kondoo hapa duniani, alikuwa mnyenyekevu.
Oh, kwa hivyo huko
Alikuja kama kutukufia kama dhabihu, umenielewa?
kwa hivyo mbinguni huko kwa mlingi wa Kristo kuna masimba.
Ni simba mkubwa sana huko mbinguni, hata wewe mwenyewe huwezi kumwangalia hivi uso.
Huko mbinguni. Ulijuaje?
Sisi tunaangalia tunajua kwa Biblia.
Wapi? Andiko.
Andiko sina andiko bado ni kusomewa tu mtu wangu. Ni kusomewa tu.
Nimesomewa tu. 11, 12:29 Mathayo. Sasa nimeona maneno hivi. Alhamdulillah.
yaani kubishana bila hoja.
Yaani jamaa yaani yeye kitu amefundishwa tu. Sasa hajaambiwa Yesu ni simba, anasema iko huko mbinguni simba mkubwa kuliko zingine za kawaida.
Nasi
Alafu hapa duniani Yesu ni kondoo. Sasa sijui kama hii kondoo ni ndogo kuliko za kawaida, labda itachinjwa.
mwalimu nasema kosa yake. Hata mimi nakumbuka tulikuwa tunafunzwa hivyo Redeemed. Hiyo ndio mafunzo tulikuwa tunapatiwa kila siku Redeemed Gospel Church. Mwalimu.
Alafu anakuambia Jesus is the answer. Yesu ndio jawabu. Weka hivyo kwa CBC uone kama utapita. Yeye mwenyewe akiulizwa nyumbani, mzee, hakuna sukari.
Mwalimu
Nasema ngoja kwanza, najua jana washirika wametoa sadaka, ngoja tuweke kanisani. Nakuja na nguruma na avocado mkononi.
Unajua, jana usiku nilipokuwa nimelala, Mungu akaniambia ya kwamba hiyo avocado ameweka muujiza ndani yake. Yeyote atakayepanda mbegu atapata muujiza wake. Na hiyo avocado Mungu aliniambia haitaki mashilingi kwa sababu zinapiga kelele, inataka makaratasi.
Kumbe ameambiwa nyumbani na wife hakuna sukari. Anaanza kusema ni Mungu amemwambia kuja na avocado. Avocado ananunua shilingi 5, anakuja anauzia bei ya gunia ya sukari. Ile zile bei ya hiyo avocado inaweza nunua gunia moja ya sukari. Hii kazi ni kuamini tu, na ndio maana Yesu anasemaje? Soma andiko 12:29. 29 Mathayo.
12:29 Mathayo.
Naam.
Inasema mwalimu 12:29 Mathayo. Ama inasema mwalimu, inasema ama wezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye
22. 22.
22.
nguvu?
22
22:19.
29.
22:29. Mwalimu nisamehe kidogo.
Hiyo ndio nilikuwa nimetaka. Mimi ndo nilikosea, network ilikota ilitoka kidogo ikasema 12 badala ya 22.
20 mimi Tanzania mimi ndo nimekosea mimi bana.
Walikuwa sawa tu.
22:29. Yesu akajibu akawaambia, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Ehe. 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 Mpe mic. Yesu anasema mnapotea kwa juu kwa kuwa hamyajui nini?
Kama mimi najua maandiko sana.
Unajua maandiko?
Kabisa.
Wapi andiko wa Kristo anaenda peponi?
Wanaenda peponi. Kulingana na maneno ambayo wewe mwenyewe unaongea.
Wapi andiko wa Kristo anaenda peponi?
Kwa hiyo unaweza nipa time kitambo kesho nikuje na kutolea andiko.
Yaani kabla ya kati ya saa hizi na kufikia kesho unapotea kwa kuwa hujui nini?
Sasa siwezi potea.
Au umepotea?
Kwa sababu wewe unasoma Qur'ani, unasoma sikia.
Mpe mic, mpe mic. 23:43 Luka.
23:43, kitabu ni cha Luka.
Ile aya ya Qur'ani iliyotoa Mwenyezi Mungu anasema tutaingia wapi?
Peponi, bustani peponi.
Peponi. Huyu anatafuta, yeye anaenda kutafuta penye ataenda. Yaani siku zote yeye Mkristo, lakini leo nataka kujua yeye kama Mkristo, tumpatie mpaka kesho ajue wataenda wapi. Wewe Muislamu, kuna Muislamu hapa akiulizwa penye anaenda kama Muislamu anaenda kutafuta kujua.
Hamna mwalimu.
Si mnajua tu sisi tukimaliza kama tukikufa tukiwa ni Waislamu moja kwa moja wapi?
Peponi, peponi.
Mkristo akiulizwa anakuambia nipe mpaka kesho niende kutafuta. Endelea kutafuta. Bahati mbaya ukitafuta alafu kiama ifike, ni motoni tu unaenda. Soma andiko 3:43.
Mwalimu 23:43 Luka inasema mwalimu, Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Amini nakwambia Yesu anaenda wapi?
Peponi, peponi.
Na Waislamu wanaenda wapi? Wakristo ngoja atafute. Patie ule mic. Huyu amesema tumpatie mpaka kesho atafute. Yesu anaenda peponi, Waislamu tunaenda wapi? Peponi. Lakini kwa Mkristo mpaka atafute. Wewe endelea kutafuta tafuta. Na wewe ndugu yangu pia unatafuta penye unaenda.
Sorry?
Kwanza unaitwaje?
Kwa mimi? Naam, hujambo.
Sijambo.
Jina ni Kevin.
Kelvin.
Ndivyo.
Karibu katika Uislamu tuende peponi na Yesu.
Nashukuru sana huu mhadhara wa Islamu. Nashukuru sana kuja kufundishwa. Kwa hivyo nafurahia mafundisho. Leo niko hapa hivi kama mwezi ya pili sasa.
Sasa nakwambia kwa miezi mbili umekuwa ukijifunza kitu, si ni kweli?
Ndivyo. Najifunza hata sasa nimejifunza sana. Si unaona umelipata kama bado na digest.
Ndio sasa nakwambia ili udigest vizuri na ingie vizuri.
Nimekuwa nikitafuta. Ndivyo. Ndivyo.
Qur'ani imesema kwamba Waislamu wanaenda peponi.
Ndivyo.
Yesu anaenda wapi?
Peponi.
Peponi.
Ndivyo.
Hakuna mahali imetuambia Wakristo penye wanaenda.
Okay, na huyo jamaa ambaye Yesu alikuwa anamwambia utakuwa peponi. Na tumai kwamba alikuwa mwizi eh?
Akamwamini.
Lakini wakati huo akaungama, si ndivyo? Na akaomba msamaha, si ndio? Inawezekana huyo jamaa anaweza kuwa alikuwa Muislamu au Mkristo. Hebu tafadhali kama unaweza niambia, mimi nafuata huyo mwizi huyo. Sababu mimi si mwizi wewe. Lakini nafuata tu
Ngoja, wewe si mwizi, mimi nilikuwa mwizi.
Wewe ulikuwa mwizi. Oh, ndio maana sasa inaweza
Ngoja, ngoja, ngoja. Nilikuwa mwizi.
kama huyo huyo.
Na nasema hapa, na kama wananisikia huko barabarani wakuje wajitetee.
Ndivyo.
Na mtu yoyote akishaitwa title pastor ni mwizi.
Ndivyo. Asante sana.
Ukishachukua title ya uchungaji, ushakuwa mwizi.
Sawa.
Na hiyo tushaona mpaka kwa TV, hiyo hata sio muhadhara tu.
Hiyo nayo ni kweli.
Kanyari alikuwa anaambiwa tu mbegu ya 33 tena na waibia. Mwingine akaambiwa mama wakuje midomo asijue atukana pasta akawaibia.
Ndivyo.
Mwiru akakuja akatuambia 2007 kwamba Mungu amemuonekania kwamba yeye atakuwa rais wa nini?
Ndivyo.
Wa Kenya.
Wainje, ndivyo.
Na ndio mwaka Kenya tulichapana hiyo mwaka yenye mtu atasingizia Mungu kwamba ati atakuwa nini? President. Si ilikuwa hiyo mwaka ndio Mwiru alisimama.
Ndio kweli.
Akasema Mungu ameongea na mke wake akatoa ushahidi.
Ndivyo.
Wakati wengine wanaenda campaign wakisema wanataka kura alafu wanapatia watu kakitu. Mwiru yeye anaenda campaign anasema panda mbegu kwa kikapu ya rais. Ikishaingia huko mtavuna. Alizunguka Kenya nzima akichukua sadaka ya Wakristo wapande mbegu. Hao jamaa wakapanda mbegu kwake, lakini kura wakapigia mwingine. Hakuna kama kuna pasta mmoja mkweli, hata huyo pasta wako anakuibia.
Basi chukua takulipia ya moja ya 150. Chukua mbili moja.
Mimi? Oh, samahani, mimi sina pastor yule ambaye anasema Godfather wangu. Sina huyo pastor. Mimi siamini hivyo.
Hauna pastor?
I don't believe in petty prophecies.
Okay, thank you.
Unaelewa? You understand what I'm saying?
And that is much better. That is much better.
Me, I believe in God. No?
Sasa ndio nakwambia kama umesema wewe, mimi nimekwambia kama ni uwizi, mimi nilikuwa mchungaji nikauacha uchungaji kwa sababu nilikuwa naibia watu wa Mungu, nikasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ni mzuri sana juu labda hata juu ulikuwa mwizi, labda wezi wote kuanzia huyo wa Yesu. Sasa unajua sasa maybe unaweza jua huyo mwizi alikuwa wa dini gani. Kama unaweza nieleza alikuwa, kwa sababu huyo ndo najua, niko sure huyo peke yake kwa Biblia.
Sikiza, mimi nakuuliza, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Okay.
Wewe ukikuja hapa saa hii, mfano saa hizi umekuja alafu ukasilimu, ukishasilimu tutasema wewe dini gani?
Ndivyo. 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 Muislamu.
Hiyo huko pale ulitoka, hiyo imebaki huko kwa history.
No,
Sasa huyu alipobadilika, Yesu akamwambia tunaenda na wewe wapi?
peponi, si ndio?
Yeye aliposilimu akawa mtu wa peponi.
No. That is why I want to prove. Eh? You know that is in the Bible. So when a Christian, okay, sio faida yangu, ni kwa faida ya hata Wakristo walio hapa. Kwa hivyo unajua kwa nasema hivyo?
Mpatie mic.
Sababu wewe ndio umekuja na hiyo verse na umeitoa kwa Biblia. Ungeitoa kwa Quran ningeamini alikuwa Muislamu.
Ampatie.
Lakini juu umeitoa kwa Biblia, I'm just being genuine and honest with myself, si ndivyo?
Nimemwelewa.
Ama ni uongo?
Nipatie kwa Qur'ani. Nipatie kwa Qur'ani. 40 40 Qur'ani.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Inasema hivi, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Unasikia? Anayefanya ubaya hata lipo ila sawa na huo uovu wake. Kwa mfano mtu amewekwa msalabani, kwa hiyo alikuwa nani? Mpe mic. Alikuwa nani?
Wimbo mwizi.
Aha. Sasa analipwa sawa na ubaya wake. Endelea msomaji.
Endelea kusema, akiwa mwanaume au mwanamke
Aha. Umeruka kitu.
na afanyaye wema, akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Mpe mic. Na Waislamu naambiwa wataingia wapi?
Peponi.
Kwa hivyo nikimwona Yesu anamwambia aliyekuwa mwizi twende peponi, namaanisha mtu amekuwa nani?
Huyo mtu okay, amekuwa Muislamu, hiyo ni kwa Quran, si ndivyo?
Sasa si umeniambia nikuthibitishie kwa Qur'ani?
Naona no, nataka unithibitishie kwa Biblia. Sababu unajua kwa nini nasema hivyo? Huwezi niambia hakuna siku Biblia italeta verse. Ni kama wewe saizi hapa ukuje na ulete verse yenye iko against, utoe kwa Quran verse yenye iko against Muslims. That is impossible. Hata mimi honestly siwezi toa kwa Biblia kama ni Mkristo. Siwezi toa kwa Biblia verse yenye iko against Christians.
Ampatie mic.
Okay, sijamaliza. Wacha dakika moja. Kwa hivyo kama hiyo andiko iko kwa Biblia na mwenye anaandika Biblia inaaminika Biblia ni ya Kristo. Ndio?
Nyinyi ndio mnaamini hivyo.
Yes, inaaminika hivyo kwa Kristo. Kwa wale Wakristo ambao wanaamini, sio mimi.
Wakristo. Ndio nasema Wakristo wanaamini ni kitabu yao, ingawaje waamini kitabu yenyewe.
Wakristo wanaamini hivyo. Ya, kama waamini ni sawa.
Wanaamini kitabu ni yao, isipokuwa kuamini walituachia sisi Waislamu.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo pia Biblia pia bado inaaminiwa na Waislamu.
Ni yetu pia.
Waislamu bado inaamini.
Ni yetu.
Yes or no?
Kama kuna Mkristo anaamini Biblia ninuie hapo mkono.
No. Sawa, hiyo unajua umeikwepa lakini sawa. Sawa, yes or no?
Sijakwepa, mimi nakwambia tu ukweli. Zaidi hapo Biblia ikisema kitu utaona wakipinga.
Ndio.
Biblia inasema hapa kila siku Mungu ni mmoja, hao wanasema hapana ni watatu. Yesu anasemekana alienda msikitini, ukiuliza hao watakwambia alienda kanisani.
Sawa. So
Sasa ni kitabu gani wanaamini?
haya, so let us make a deal. Sometimes as Muslims they can Bible mahali pengine, lakini mahali pengine watakataa. Tukubaliane hivyo. Sawa, tumekubaliana, tusiendelee na hiyo. Haya, tuende next. Now, okay.
Nimenyamaza kwa hii nakusikiza ndugu yangu.
Samahani kama samahani kama ndio maana naharakisha juu.
Nataka nikuelewe ndio nimalizishe hili jambo. Naona pia muda umeniendea. Kuna watu wanahitaji iftari mahali.
Ndio naharakisha ndio juu kuna vitu nataka kujua. Hiyo ilikuwa swali ya kwanza. Na okay, sasa juu umenieleza tuachie hiyo mambo ya mwizi, tumeiachia hapo. Si nikuruhusu nile swali ya pili.
Haya.
Haya, swali ya pili ni hii. Kwa Biblia kuna ile verse, mimi natumia tu ile verse ambayo umetusomea leo. Hapo ndio maswali yangu yanatoka juu mimi si msomi wa Biblia sana. Ni sawa.
Sawa sawa.
So mtanisamee. Kwa hiyo verse ulisoma ilikuwa inasema Jesus is the way, the truth and the life, si ndio?
And the life.
No one comes to my Father
Except by me.
Except by me, ndio?
Eh.
Ah, swali iko hapa.
Eh.
Nimesikia ukimsilimisha mtu umemweleza kwamba okay, anasema ya kwamba katika ile maneno anasema kwamba naamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu wala si mwana wa Mungu.
Eh. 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 Eh.
Vile vile Yesu ni mtume wa Mungu wala si mwana wa Mungu.
Eh. Eh.
Sasa mimi nikawa na swali.
No. Eh.
Na najua tushajua swali yenyewe. Inakuwaje kama Yesu mwenyewe amesema is my father. Nikisema sasa hivi nikisema you are my father. What do I mean? Like, am I your son? Hiyo ndio swali yangu.
Nishakuelewa. Mpe mic.
Just asking, lakini yeah.
Nimekuelewa. Naona hata sikubali. Mpe mic. Nakupatia, nakufundisha. Wewe uko hapo kwa nia ya kutaka kujua. 64:8. Inakuwaje Isaia? Inakuwaje Yesu anamuita baba? Kuna ile si tunakataa kusema kwamba yeye ni mtoto wake amezaliwa na Mungu, hiyo tunakataa, au sio Waislamu? Lakini inakuwaje Biblia imfanye yeye amuite baba? 64:8.
Hmm?
68
Isaia.
Nimeshamwambia.
Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu,
Eh. Eh. Unasikia? Kwa mafundisho ya Biblia inasema, lakini sasa Bwana wewe u baba yetu.
sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu.
Sisi tu udongo. Mpe mic. Unajua maana ya mfinyanzi?
Hiyo ni nzuri sana hiyo verse.
Unajua maana ya mfinyanzi?
Someone who is molding.
Mwenye kukucreate, muumbaji wetu.
Yani
Si ndio hivyo?
okay, in other terms, modern term, okay, unaona saa hii.
Inapofika kwa Mungu, unajua kama ni Mungu, Mungu alitufanyaje?
Unaona kwa alitumold, okay, alituumba, he's a creator.
Alituumba.
Yes.
Kwa hivyo pale Isaia anamwambia wewe ni baba kwa sababu ulitufanyaje?
Wewe ulitufinyanga, yani wewe you are our molder.
Wewe ndio ulituumba, si ndio?
Yeah, hata kwa saa hii
Tumia Kiswahili ambayo inatumika saa hii. Hiyo ufinyanzi ni outdated Swahili.
saa hii tutasema wewe, okay, in English we can say you are my mentor. You know?
Mentor, unajua hata mimi I can be your mentor.
Yeah.
Sasa hatuwezi tupatia Mungu sifa za kibinadamu. Inapofika sisi ni udongo, wewe ni nani wetu?
Wewe ni mfinyanzi wetu.
Ambaye umefanyaje? Maana yake ametufanyaje?
Yaani umetutengeneza, umetuumba.
Yeye ndo ametuumba. Yaani hii neno kuumba mbona unaiogopa?
Ah, siogopi. Okay.
Ndio the right term kwa hiyo nini? You are the one who created us. Ukienda kwa Biblia Kizungu, maana ya create kwa Kiswahili ya sasa nini? Si ni kuumba.
Kuumba. Same same.
Kwa hivyo hapa Yesu, Biblia inasema wewe ni baba yetu kwa sababu ulitufanyaje?
Aha. Aha. Yaani ulituumba.
Kwa hivyo Mungu alimuumba nani?
Yes.
Na akatuumba na nini?
Na udongo.
Na sisi pia amefanyaje?
Okay, ametuumba pia.
Na Adam alifanyaje?
Aliumbwa
Kwa hivyo wote waliumbwa na nani?
na Mungu.
Alafu Isaia anasema yeye ni nani wetu?
Sijakuelewa.
Hapo nijua maiki lazima iwe na kizungumkuti.
Sana.
Mpe arudie, mpe arudie. Hii unang'ang'anianga tu Yesu azaliwa na Mungu, Yesu azaliwa na Mungu.
Sijakuelewa.
That is biblical language. Na biblical language inasema yeye as the creator ndo baba ya vitu vyote. Haimtengi Yesu peke yake kando. Kwa hivyo hapo ubaba ambao unatumika ni ya kwamba I'm your creature, you are my creator. Soma hiyo andiko tena.
Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu,
Unaona, wewe u baba yetu.
sisi tu udongo,
Sisi tumetokana na udongo.
nawe u mfinyanzi wetu.
Na wewe ni muumbaji wetu. Kwa hivyo Nabii Isa ni udongo, sisi ni udongo, lakini yeye ndio muumbaji wetu. From biblical language, the creator is the father of all. Hata kwa wimbo wetu wa taifa bado mnamuitaga Mungu Mungu wetu, sijui imetoka niko kwa nursery. Weka bado najua wimbo wa taifa mpaka mwisho. Najua ni Suratul Fatiha na hizo zingine ndo zilibaki. Hapa akwambia kabisa Hassan Sasaka ni hata Musaduma. Nikwambia uniimbie wimbo wa taifa mpaka mwisho hakuna. Mimi nilikuwa 2017 nilikuwa nafika na tukae na nyamaza kidogo. Usiniulize kwa nini.